Fala tadhunnu anna musharakata an-nasara fi a'yadihim, musije mkadhania hili jambo la kushirikiana na Mayahudi na Manasara katika idi zao ama sikukuu zao, mas'alatu ithmin wa ma'siyatin fahasbu, ya kwamba ni masala ya kutenda dhambi na kumuasi Allah na ikawa imetosha. Baadhi ya watu wana fikra na mawazo ya kwamba nikishirikiana nao kwenye Christmas au sherehe za mwaka mpya, asi ni kutenda dhambi tu, nitatubia, ni kama kumuasi na kumkosea Allah jambo fulani, na akawa ana imani hiyo ikatosha. Hapana, kalla, haiwezekani. Wa rabbi, na apa kwa Mola wangu mlezi, walakinaha mas'alatu aqidatin wa dinin, bali haya ni masala ya kiimani yako wewe Muislamu, na ni masala ya kuhusiana na dini yako. Sio rahisi uchukulie hivyo. Haya ni mambo ya kiimani. Unaposhirikiana nao unaitakidi na kujenga imani ya kwamba lile jambo kwao ni sahihi na wewe kwako ni sahihi kulifanya. Haya ni masala ya kwenda kinyume na imani yako wewe Muislamu na kwenda kinyume na dini yako. Bal mas'alatu kufrin wa imani, bali haya ni masala ambayo yanaweza kumuingiza mtu kwenye ukafiri na masala ambayo ya kiimani, kudhoofisha imani yako. Lianna almusharakata naw'un min atashabbuhi almamnu'i, kwa sababu kushirikiana nao ni miongoni mwa aina ya kujifananisha na Mayahudi na Manasara kuliko katazwa na Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam qad qala, na mtume wetu Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, hakika amesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni miongoni mwa watu hao. Wakati ule unasherekea ile Christmas, wewe si Muislamu shekhe, lakini umepika pilau ya nyama nyingi, umepika biriani ya nyama nyingi, watoto wako umewanunulia nguo ambazo ni mpya nzuri, wakavaa na wao wakenda kusherekea Christmas au kusherekea mwaka mpya. Fahamu moja kwa moja umejifananisha na wale Mayahudi na Manasara, basi wewe ni miongoni mwa Mayahudi na Manasara. Ndio maana nikasema haya ni masala ya kiimani na dini, sio kwamba shekhe wangu bwana, kuwazuia wanangu wasiende kusherekea Christmas na wasiokuwa Waislamu, wacha niwaandalie biriani au pilau nyumbani. Shekhe, inafaa? Nakwambia kabisa haifai. Kama umejiandaa haifai. Na kama mathalan watu wameweka sherehe yao katika huo mwaka mpya au katika hiyo Christmas, na wewe ukajitia kiherehere na kimuhemuhe ukaalikwa ukaenda kule, fahamu umejifananisha nao na wewe ni miongoni mwa watu hao. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 4031. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6149. Walihadha tawatarat nususu shari'ati ala hasri a'yadi ahli al-Islam, na kwa ajili hii zimekuja dalili nyingi za kisheria juu ya kuweka wazi na kuwafahamisha Waislamu ya kwamba hakuna idi nyingine katika idi zetu sisi Waislamu biidai lfitri wal adha, ya kwamba hakuna idi nyingine isipokuwa ni idi ya baada ya Ramadhani na ile idi ya Dhulhijja ambayo tunaita Idul Adha, idi ya kuchinja. Uislamu ukaleta dalili na ikaleta mwongozo sheria ya Allah ya kwamba idi za Waislamu ni hizo mbili, Idul Fitri wa Idul Adha. Wa anna ma siwaha min al-a'yadi fahuwa muhdathun batilun fasidun, na kinyume ya idi mbili hizi, mtu yoyote akaja na idi yake na sikukuu yake Akasema hii hastahiki kusherehekewa. Fahamu hiyo ni idi ama sikukuu iliyozushwa ambayo ni batili kisheria, ambao ni uchafu umeuleta katika dini. Kitu kama hicho hakifai. Kadima nabiyu sallallahu alayhi wasallam almadinata, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia katika mji wa Madina. Fawajada ahlaha lahum yaumani, akawapata watu wa Madinatil Munawwara wana idi mbili au wana sikukuu mbili. Yalabuna fihima, wanasherehekea ndani ya siku mbili hizo, wanafurahia ndani ya siku mbili hizo. Qala, Mtume akasema kuwauliza watu wa Madina, ma hadhani liyaumani, ni siku gani mbili hizi? Yani hizi siku mbili mnazozisherehekea hasa zinatokamana na nini hizi? Qalu, wakasema kunna nal'abu fihima fil jahiliyati, sikukuu mbili hizi ama siku mbili hizi tulikuwa tukisherehekea na kucheza katika zama za ujahilia, yani zama ambazo bado mtume hajaja, hajapewa utume. Faqala, mtume akasema, inna Allaha kad abadalakum bihima khairan minhuma, hakika ya Mwenyezi Mungu amewabadilishieni kutokamana na siku mbili hizo akawawekea siku mbili nyingine bora zaidi za kusherekewa kuliko hizo, yaumul adha wa yaumul fitri, ambayo ni idi ya kuchinja na idi ya baada ya Ramadhani. Hizi ndo idi zetu sisi Waislamu. Wewe na kimuhemuhe chako na kiherehere chako, pengine sasa hivi ushapewa kadi ya mwaliko, kuna mlo katika tarehe 25, siku ambayo kwamba wanadai kazaliwa nani? Isa alayhi salam, ambaye wanamuita Yesu. Uongo mtupu, hakuzaliwa siku hiyo ya tarehe 25. Nenda kwenye Biblia kuanzia Agano la Kale mpaka Jipya, hakuna andiko hata moja linalosema Yesu ama Isa amezaliwa mwezi wa 12 tarehe 25. Hakuna. Wametoa wapi Shekhe? Ni idi ambazo zimetengenezwa za uongo, na sisi twaalikwa Waislamu tunakwenda kusherekea. Njaa tupu ndio inaotuua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maneno haya kayapokea Abu Daud kwa nambari 1384. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Hidayati Ruwat, utayapata kwa nambari 1384. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Angalia Mwenyezi Mungu anasema nini? Kila umma miongoni mwenu tumeupa sheria yake na njia yake. Sisi ummati Muhammadi tuna sheria zetu, hatufai kufuata sheria ambazo hazituhusu. Ikhwatal iman, wapiga kelele mwaka mpya umepatikana. Mwaka mpya huo unakuhusu wewe? Yaani mtu umekaa mpaka saa 6 na dakika hii moja, mtoto wa Kiislamu wakosa usingizi ambao utakupelekea kukosa huo usingizi, ukilala utakosa salati alfajr, eti washerekea, wasubiri ingie saa 6 na dakika 1 uanze kupiga kelele mwaka mpya, mwaka mpya. Wanyanyako gani na mjomba wako gani? Tarehe yako ya Kiislamu hata uijui. Watu ukiangalia tarehe wanaijua mwezi wa Ramadhani peke yake, kwa sababu Ramadhani ni mwezi ambao kwamba wa kushinda na saumu, kila mmoja anachunga ile siku. Ukimuuliza leo shekhe tarehe ngapi, anakuambia bila shaka. Lakini hii miezi mingine wala haimuhusu maskini ya Mungu. Tuko mwaka 1447. Huu ni mwezi wa sita wa Kiislamu. Leo tuko tarehe 28. Lakini Muislamu ukimuuliza inna lillah, na Ramadhani iko mbele tayari. Hii ni Jumada Thani, Mwezi wa sita, kama alikuwa hujui, Jumada Thani. Mwezi unaofuata ni wa saba, Rajab, Shaaban, Ramadhan. Ramadhan hiyo hapo mbele. Lakini mtu tarehe yako na kalenda yako huifahamu, wenda sherekea kalenda ambayo haikuhusu. Kaangalia Suratul Maida aya nambari 48. Wakad fassara Mujahid rahimahullah qaula Allah jalla wa ala, hakika ametafsiri mwanachuoni Mujahid kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema walladhina la yashhaduna zura, na wale ambao kwamba hawashuhudii uongo. Tafsiri yake ikaja vipi? Bi annaha a'yadul mushrikina, uongo huu unaokusudiwa kwenye aya Muislamu hatakiwi kuushuhudia wala kuuhudhuria, ni hizi idi zao ambazo kwamba ni za kupanga za uongo. Mkristo mwenyewe ukimuuliza una ushahidi ya kwamba tarehe 25 kazaliwa Yesu, atakwambia kamuulize pasta. Pasta mwenyewe hana ushahidi huo. Tarehe 25 mwezi wa 12 kuna mfungwa aliachwa huru, alitolewa gerezani, watu wakasherekea. Leo wewe unaposherekea tarehe 25 mwezi wa 12 waungana nao kusherekea yule mfungwa aliyeachiwa huru. Shekhe, mwanielewa? Kwa hiyo Muislamu kushirikiana nao kusherekea katika siku ya mwaka mpya na hii ya tarehe Krismasi ambayo inayokuja haifai, ndugu yangu katika imani. Kaangalie Suratul Furqan aya nambari 72.